Majirani waliokuwa wanaishi pamoja miaka 15, 10, 20 vizuri kabisa. Suddenly kumetokea machafuko, jirani anaenda kumuua jirani mwenzake. Wamekaa pale miaka 20 pamoja wakisherekeana, mtoto wake ni mtoto wake, mtoto wake ni, lakini kwa sababu kuna roho chafu imeingia ndani yake, huyo binadamu haupo tena, anakuwa zaidi ya mnyama mbaya kuliko mnyama. Hiyo ndio maana kwa nini ni lazima tuombe kwa ajili ya miji yetu. Usikunje tu mikono ukakaa kimya ukasema, oh, liwalo na liwe, kama Mungu akitaka tuwe na amani tutakuwa na amani. We, sikiliza, jukumu la amani kwenye mji wako na taifa lako ni jukumu lako wewe, kwa sababu ulimwengu Mungu amewapa wanadamu kutawala. Kwa ili nguvu ya Mungu idhihirike, ionekane hapa katika mji ulioko, taifa, nchi, familia, nyumbani kwako, lazima ukaribishe, umkaribishe, utengeneze mazingira stahiki kwa ajili ya ile nguvu ya Mungu kuonekana.